Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni kwenye ripoti hii tumeona kwamba kuna fedha ambazo zililipwa bila mwelekeo ambao utaratibu ambao ulikuwa sawa, nyingine zimelipwa kwa mkandarasi Esteem Construction ambazo ni shilingi bilioni 3.28. Nilikuwa naomba kujua kwamba fedha hizi zina utaratibu gani wa kurejeshwa katika serikali. Swala langu la kwanza. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona kwamba ripoti iliyowasilishwa imewasilishwa kwa lugha ya Kiingereza, wakati kwa sheria ya baraza letu la wawakilishi lugha inayotumika humu ni lugha ya Kiswahili, ikiwa pia ni lugha ya taifa letu. Je, kwa nini ripoti hii iletwe kwa lugha hiyo ya Kiingereza bila hata ya kuwa na mkalimani, ili pia wananchi wetu waweze kuelewa kinachoendelea? Na swala la tatu, ikiwa basi ripoti hii iliwasilishwa kwa lugha ya Kiingereza na tunaona kabisa kwamba kamati imesema pia iende ikatafsiriwe ili ipelekwe kwenye kamati, ni kipindi gani basi kitachukuliwa? Yaani hii ripoti itachukua muda gani mpaka kurejeshwa kwenye kamati ili iweze kutekeleza kazi zake kwa wakati? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nishukuru Mungu kwa nafasi hii tena kuja kutoa jawabu mbili tatu za masuala yaliyoulizwa, lakini naomba nitoe nasaha kidogo Mheshimiwa, namna uendeshaji wa baraza wakati mwingine, kwa sababu umefika hatua unamuita waziri kisha simama sasa, alafu unamuita na mtu mwingine mjumbe, inakuwa si utaratibu, lakini tumefanya. Nadhani itapendeza kuweka ule utaratibu wa kikanuni kwamba wajumbe wachangie, waziri akishasimama iwe
Mheshimiwa Waziri, hilo lilikuwa ni kosa langu, ameleta kinoti kabla, kwa hivyo hilo lilikuwa ni kosa langu, nimeomba radhi.
Naam.
Ameleta kinoti cha kuuliza swala kabla sijakunyanyua wewe, kwa hivyo hilo lilikuwa ni kosa langu mimi.
Haya, hamna tatizo, binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada maelezo hayo, naomba sasa kuwashukuru wale wote waliopata nafasi ya kuuliza au kuchangia. Kwanza niwashukuru wenyeviti wangu wote wawili, mwenyekiti wa PSC Mheshimiwa Juma Ali Khatib, na kwa niaba ya mwenyekiti Mheshimiwa ambaye ndio kaimu mwenyekiti sasa hivi Mheshimiwa Mwanaasha wa LAC. Hakika wametusaidia sana, lakini mwenyekiti wangu wa PSC na LAC mmesahau wakati nakabidhi ripoti hizi Mheshimiwa kwa Mheshimiwa Spika, nanyi mliko mashahidi, na wakati mwingine siri ya nyumbani haitolewi nje, kwa sababu tulizungumza vizuri mimi na nyinyi. Sasa mtanifanya yale ya kule niyazungumze hapa, lakini sipendi kufanya hivyo, lakini nitadokeza moja tu juu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambieni kwamba kuna ripoti ambayo imekuja Kiingereza kweli, umezungumza mwenyekiti na wengine wamezungumza mpaka tumepewa kwenye katiba na kanuni, lakini kusema kwamba CAG tayari sasa hivi kishatayarisha ile translation yake, na hivi ninavyokuambieni wakati wote sasa hivi tayari ishakabidhiwa hapa ofisini kwa ajili ya kuendeleza shughuli zetu kama kawaida. Na nikwambieni tutafanya mafunzo ya wiki nzima kuitafsiri hata hiyo ya Kiingereza, au hamtaki mafunzo, swala jingine. Na mimi nasema tutafanya mafunzo kwa sababu ya kusaidieni na kujua Kiingereza pia si vibaya wala si dhambi. Tunafanya shughuli za kibaraza kisheria, na sheria zetu nyingine zinaandikwa kwa Kiingereza, na wajumbe hawa hawa utasikia tu sheria ya Kiingereza imeandikwa vizuri zaidi kuliko ya Kiswahili. Sasa leo tumeleta Kiingereza kidogo tu, kitabu kimoja katika saba, tumepiga kelele jamani. Tuwastahimilivu kidogo, lakini tafsiri itapatikana na inshallah tukijaliwa hamtopata tatizo lote, na hatuwezi kuvunja katiba jambo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti wangu, nikushukuru sana. Maswala yameulizwa na wafuatao, na naomba niwataje kwanza natambue, baada ya mwenyekiti Mheshimiwa Juma Ali Khatibu na Mheshimiwa Mwanaasha ya Mheshimiwa Shadia ameuliza maswala, vile vile Mheshimiwa Yusuf, Mheshimiwa Suleiman Makame, Mheshimiwa Miraji na Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya naye amesaidia kujibu baadhi ya hoja, Au baadhi ya maswala na Mheshimiwa Azza mwisho aliuliza swali la Kiingereza. Sasa kuna maswala yameulizwa. Hatua, jukumu la kuchukua hatua kwa wale ambao wanaonekana wamefanya ubadhirifu wa pesa za umma au fedha hizi, popote pale walipo, kuna wakuu wao wa taasisi, ndio wajibu wao kwanza kuchukua hatua. Kama ni wizara fulani, kama ni wizara fulani imetajwa, basi mhusika wa wizara ile ndio kuchukua hatua. Awe katibu mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu wa wizara na ndio msimamizi wa fedha zote za matumizi za wizara. Kwa hivyo yeye achukue hatua kwa maafisa wake walikuwa chini yake. Kama ni mkuu wa taasisi, yule mkurugenzi wa taasisi ile achukue hatua vile vile. Na kama makosa hayo yamefanywa na wakuu wa taasisi wenyewe, kwa hivyo mamlaka inahusika ya uteuzi ndio ina jukumu la kuchukua hatua hizo. Kwa hivyo ni lazima hatua zichukuliwe. Tukikaa kila siku tukileana leana, hatutoweza kufanya kazi. Kwa hivyo natoa wito kwa wale wote ambao watabainika na makasoro hizi, wachukuliwe hatua na mamlaka husika, ili tusije tukafika mahali tukajirejesha kufanya makosa yale yale. Mheshimiwa, nadhani swala kubwa lilikuwa ni uchukuaji wa hatua kuhusu fedha ambazo zimechukuliwa. Vyombo vipo, kwa sababu kwa mfano pesa kama mamilioni ya pesa imechukuliwa, anapelekwa mhusika, mfano ZAECA atakwenda kuchunguza, ikigundulikana kwamba kweli umechukua fedha zile, taratibu za kuchukua hatua za kisheria zitachukuliwa. Kwanza utatakiwa urejeshe fedha zile. Pili, utachukuliwa hatua za kinidhamu na za kisheria kwamba lazima uadhibiwe. Haina maana pesa umechukua umerejesha ndio kesi imekwisha. Kwa hivyo lazima hatua zitaendelea kuchukuliwa. Kwa hivyo hofu yangu nilikuwa nayo, je, usimamizi wetu huu sote tutakuwa sawa sawa? Kama tutakuwa sawa sawa, tutakuwa tunamsaidia sana rais. Tusingoje mpaka rais achukue hatua, na wakati mwingine tunamlazimisha rais achukue hatua kwa sababu sisi watendaji wasaidizi wake hatuchukui hatua. Natoa wito mimi hapa leo nimesimama hapa mheshimiwa, kwa niaba ya ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi, nawasilisha jambo hili. Natoa wito kwa mawaziri wenzangu wote, makatibu wakuu. Sisi mawaziri bahati sio wasimamizi wa matumizi ya fedha, lakini ndio wasimamizi wa wizara zetu. Tuwatake makatibu wakuu, maafisa masuuli wasimamie watendaji wao. Fedha hizi zikipotea, ndio maana yake tunalalamika OC hatuzipati. OC hatuzipati kwa sababu fedha zinashughulikiwa huko kwengine na watu wasiohusika. Nyingine, mifumo hapa kataja Dr. Sala kazungumza, kuna watu ambao ni wabaya wanaichezea mifumo, mahodari wanaiba pesa ndani ya mifumo. Sasa nataka niwatahadharishe ofisi yetu ya e-government chini ya ofisi ya serikali mtandao hii ambayo iko chini ya ofisi yangu imejipanga vizuri. Tuna wataalamu wa kutosha sasa hivi wa kusoma mifumo yote, na tayari sasa hivi tunapeleka watu katika maeneo hayo ya mifumo ya malipo ili kuweza kutoa mafunzo zaidi, lakini pia kusaidia watu waweze kujua tatizo linatokea wapi na huyo anafanya vipi, na mifumo ni hodari wa kusoma mifumo, hakuna ambacho kitashindikana. Kwa hivyo nyie fanyeni, wale wanaofanya hivyo wafanye hivyo, wajue kwa kuna siku watakamatwa. Lakini si vizuri serikali hii tunahangaika, rais wetu anahangaika asubuhi, mchana, makamu wa kwanza, makamu wa pili, na mawaziri wanahangaika na viongozi wengine wanahangaika katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Sasa leo watokeze wachache wajinufaishe, hivyo haiwezekani. Naomba sana nitoe wito, tumsaidieni sana rais wetu, na tukimsaidia rais ndio tunaisaidia nchi yetu, na sote ni wajibu wetu. Jukumu la kuilinda na kuendeleza nchi ni jukumu letu sote wananchi. Mjenga nchi ni mwananchi mwenye. Mheshimiwa, asante sana kwa hayo.